Mzee Stephen Masatu Wasira alikuja katika mkoa wa Mara kufanya mapokezi kuanzia Bunda, lakini pia akafanya ziara na hatimaye alikuwa tarehe 8 tulikuwa naye kule Tarime, na katika mambo ambayo alisisitiza kuanzia kamati ya siasa na kwenye halmashauri kuu iliyoboreshwa, lakini pia hata katika majumuisho ni watu kuzingatia maadili ya chama, katiba na kanuni. Na akasema hiki ni chama ambacho kimeasisiwa na baba wa taifa, chama ambacho kinapiga rushwa, vita, unyanyasaji na uonevu. Kuamkia tarehe 9 ambayo alikuwa anafanya ziara Serengeti na kufanya majumuisho, kuna watu walitekwa usiku wa manane. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itilyo anaitwa Peter Muhere Magahu, ambaye ni kata anayetoka mimi mbunge wa Tarime vijijini, alitekwa usiku wa saa 7 kuelekea saa 8 na alienda akachukuliwa nyumbani kwake. Walienda watu wasiojulikana wakavunja geti, wakati anajaribu kujitetea wakaingia chumbani kwa wamemnyofoa kitandani kwa mke wake, wakamnyang'anya simu, wakamkamata, wakaingiza kwenye gari ndogo Probox. Ninavyozungumza mpaka leo hatujui mwenyekiti wetu yuko wapi, kama yuko hai kama hayuko hai hatujui. Lakini usiku huo huo huenda aidha watu hao au ni watu wengine walienda kwa kijana wa kada wa CCM anaitwa Mwitagati Gesabu, wakaenda pia na wakagonga geti rambao mabanzi, akawafungulia wakamdaka, na walikuwa na pingu na silaha za moto, wakamweka chini ya ulinzi, wakaondoka naye. Ninapozungumza mpaka sasa pia na huyu hapatikani. Mtu wa tatu alinusurika, kuna mtu anaitwa Marwa Isare, walienda kwake wakagonga sana geti ya kufungua, walivunja nyumba ya bati ya udongo, wakapita pembezoni. Wakati wanavunja ile nyumba alibahatika kukimbia, lakini walienda wakasachi mji mzima, hakupatikana, wakamhoji mke wake. Sasa tuna wasiwasi, nimesema mambo mawili ya kiusalama na kisiasa, kwa sababu kwa mfano huyo Marwa Isare alikuwa anaambiwa, tumekuambia uache kuhangaika na Waitara, hutaki, ili tuachane na wewe uache kuhangaika na Waitara. Kuna t-shirt kama ziona zimetengenezwa katika mitandao zinasema TOWATA, yani tokomeza Waitara Tarime. Mimi nimefuatilia vijana ambao walikuwa wanasambaza message zile, wanatokea kata ya Nyakonga eneo la Magoto, ambako mtiania ambaye nataka tulipambana naye 2020 na sasa nataka ubunge anatokea. Kwa hiyo zimesambazwa na vijana wake. Lakini nimetumiwa message za maneno yale ambayo yapo kwenye t-shirt kutoka Dar es Salaam. Nilipochukua ile namba ya simu nikaisoma, kana nikajifanya kama natuma pesa, nikaona huyo message jina linasomeka mtu ambaye namfahamu yuko Dar es Salaam, amejitambulisha kama katibu wa TOWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata mzee wa mira ambaye amewahi kukemea mambo ya mgawanyiko hayo na kunipinga kwa kiongozi wa wilaya, na yeye pia amenipa namba, ni mtu mzima na miaka karibu 80, amepigiwa simu ya vitisho. Kuna vikao vimekuwa vikifanyika ambavyo vinaonyesha kwamba kuna maelekezo yanatoka kwa nguvu kubwa sana. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa kinafuata demokrasia, sio kikundi cha watu cha kigaidi. Sasa kama kuna mtu ambaye amepata nafasi anaitumia kuwatisha wenzake ili afanikishe mawazo yake, hiki ni kitu ambacho kwenye chama hakikubaliki. Na hizi taarifa nimezipeleka kwa viongozi wangu wa chama, wanajua. Kauli yangu kwa wana CCM wa wilaya Tarime na jimbo la Tarime vijijini kwamba hivyo vitisho ni vitisho vya watu waoga. Mimi ni mbunge halali wa lile jimbo, na kama kuna mtu amekusanya pesa za kutosha na anawaambia watu kwamba niunge mkono nitakupa pesa, na kweli zimekauka fedha nyingi sana, na sasa nawatisha watu, nachoomba ni kwamba wale wote waliotishwa waende kwenye vyombo vya kisheria wakaripoti. Lakini kwenye chama huwezi kutisha, utatisha wangapi? Na vikao vyetu vimekuwa vya wazi kuanzia kwenye kamati ya fedha, kwenye baraza la madiwani, vikao vya chama vimekuwa vya wazi. Sasa wako watu ndani ya chama walitaka kunufaika na fedha hizo, na wakati ukifika nitawataja kwa majina. Walitaka mara nyingi kunufaika na fedha zile. Wanataka mimi nifungue kampuni tupitishe fedha za mgodi, wanataka nifungue kampuni tupitishe fedha za halmashauri, na wapo Tarime, na wakipata kilipo wanafahamu. Kwa wajijue. Siku chama kinitaka nitaje, nitawataja kwa majina kwa ushahidi, kwa sababu nimekataa kufanya kazi hiyo.
Hapa kwenye misimamo inasemekana hata ile barabara imekuwa haiendi kwa sababu unachana sana.
Hapana, mimi nasema tu kwamba haya ni maneno ya wakosaji. Kwa sababu bahati nzuri hao wanaozungumza na hao wenye pesa hawajafanya chochote kuanzia walipozaliwa, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao na kwenye jimbo zima. Kwa hiyo tukienda kwenye utekelezaji wa ilani wala hakuna shida. Nina taarifa kwamba John Heche kwanza najua kwamba amechaguliwa kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ni nafasi yake kwenye chama chake, muona anafaa akampa. Lakini ni haki yake pia kwenda nyumbani kwa sababu ni mtu wa Tarime, hatuwezi kumkana. Na ameripoti kuanzia jana, amefanya mikutano huko njiani, nimesikia pia baadhi ya clip maneno anayozungumza. Ninajua kwamba leo atakuwa jimboni kwangu Tarime Sirari, Na Sirari ndio ukanda wa kwao, kwa maana tarafa ya Nchugu ni nyumbani kwao. Hata hapa ambapo ameenda kukesha usiku kwenye kufanya sherehe Kitakasembe ni kata ya Kwitiro. Mambo tu mawili. Moja ni kwamba Heche nimekuwa nikimshinda mara nyingi. Yaani nilimshinda yule tuligombea naye ndani ya Chadema kura za maoni mwaka 2010. Na nakumbuka alipata kura 2. Nikapata kura robo tatu zote. Lakini jambo la pili, Heche ni mwanafunzi wangu wa kisiasa. Ni mdogo kiumri na kitaaluma na kiuzoefu. Ukiacha nafasi ambazo amepata pata hapa naye anafahamu. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza akanitisha sana kwangu. Lakini jambo la tatu, hata wakati anagombea ubunge mwaka 2015, mimi nagombea ubunge Ukonga, Mbowe aliniomba njoo msaidie mdogo wako maji ya shingo. Niliacha jimbo wakati napambana na Jerry, baada ya kuona mambo yamekuwa laini sana kule, niliacha jimbo, nimekaa Tarime siku 7 nikimnadi na kumwombea kura kule Heche. Na yeye anafahamu cha kwa kupata ubunge wa Tarime vijijini, hawezi kusema amepata ubunge tu bila kusema kuna mchango wa kakangu Waitara hapa. Jambo la tatu, Heche amekuwa mbunge wa jimbo langu la sasa wa Tarime vijijini. Kwa hiyo yeye kama atagombea, kama ataogopa, na nimeshamwambia mara kadhaa asikimbie jimbo. Njoo kwenu. Kama amerudi amepata makamu mwenyekiti, maka alipopata ubunge hakufanya sherehe. Alikuwa anadaiwa ng'ombe, aliahidi akafanya. Sasa amepata makamu mwenyekiti, amekwenda kufanya sherehe Kitakasembe, lakini amepita kwenye barabara ambayo mimi nimelima, ameenda kwenye namba hakuwa na umeme, nimepeleka umeme mpaka kijijini kwao kwenye kituo alipozaliwa. Kwa usiku amekesha na mwanga ambao nimepiga kelele huko ndani kaupata. Kapita kwenye barabara ambayo nimelima mimi. Hata pale Sirari alipita kwenye shule moja nzuri matata sana inaitwa Bukira Sekondari kwenye tarafa yao, haikuwepo. Anaweza akatembelea pia Inchugu, sasa hivi imekuwa high school. Akiwa mbunge akaongeza darasa, hakujenga choo, ile shule imekuwa high school. Ukanda ule wote wa Inchugu hawezi kuniambia chochote. Kwa yeye afanye sherehe zake, aongee maneno yake, ajue kile kaka yake kiboko yake nipo na nimepanga vizuri. Nimejipanga kuliko kipindi kile ambacho namshinda shinda. Kwa hiyo mimi nataka tu uchaguzi huu wana CCM wapunguze punguze maneno maneno haya ya kutumia silaha za ndani ya chama, waniache nitumie silaha zangu, ama atakuja Heche. Mimi yoyote atakayekuja awe Heche, awe mdogo wake Heche, awe mtoto wake Heche, ili mradi ni upinzani. Hao ndio nimepanga mimi kudili nao. Kwa silaha zangu sitaki nitumie ndani ya chama, nataka nitumie kuwashughulikia kina Heche na wenzake kadri atakavyokuja. Kwa ng'ombe atachinjwa kwa kadri atakavyolala. Na nilishawaambia watu wa Tarime vijijini kwamba ni mambo tu mawili. Akija kukupambana na mimi na Mungu akinipa uzima, na yeye nataka tu, mimi natamani kwa sababu alisema mimi ni mbunge wa viti maalum. Kabla sio mbunge, mimi mbunge wa viti maalum. Sasa nataka akija yeye na mimi nikapelekwa na CCM, tutafanya jambo moja tu. Kwanza, kwa sababu kule hakuna bla bla za Malaysia, hizo stories zingine za kwake, kwamba yeye amezuka kutoka Ulaya ni za kwake. Tunataka kule Tarime vijijini miaka 5 alifanya nini? Kwa hiyo unachukua very simple, unachukua mkeka wake unaweka hapa. Ana kata 26 alifanya kwenye hizo kata na wananchi washuhudie ni kitu gani kifanyika. Kwa hiyo unaandika hapa Heche, unaweka mkeka wake miaka 5 akiwa mbunge wa Tarime vijijini. Alipiga kelele sana, alichochea sana watu, akapoteza pikipiki za watu, watu walitengeneza uhasama na serikali au walijenga hoja za kuwasaidia. Na kama alijenga hoja za kuwasaidia, nini kipo ambacho ameacha? Alama aliyoacha kwenye tarafa yote tuonyeshe. Lakini la pili, unakuja unachukua hapo juu unaweka Waitara, halafu unachukua miaka yako 5 mpaka sasa. Mimi nadhani hawezi kunifikia hata robo. Kwa mimi namtakia kila la heri, lakini mimi nimetulia, kiboko yake ajue nipo. Kila akiongea asikumbuke na Waitara yupo, anamsubiri kushughulikia.